Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, uhali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Kazi yangu kubwa ni kukuletea kila updates ambayo ina make headlines. Na this time nimekuletea updates ambayo inamhusu mkurugenzi wa Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize. Ebana, Harmonize ameshare posti takribani 4 kama sio 5 kwenye Insta story yake. Kubwa ametuambia mashabiki zake kuwa siku ya Ijumaa anatarajia kuachia ngoma ambayo inahusu maex. Sasa mimi Harmonize nimemuelewa vizuri sana kwenye Insta story kubwa. Kabla hatujaenda zaidi kuizungumzia hiyo ngoma au hizo ngoma ambazo Harmonize amesema ataziachia au ataiachia siku ya Ijumaa, Harmonize ametoa rai kwa mashabiki au online TV au watu tofauti tofauti ambao huwa wakipata taarifa fulani basi huwa wanaichukulia kiutofauti namna ambavyo yeye anamaanisha. Harmonize amesema kuwa ngoma ambazo au ngoma ambayo anatarajia kuachia siku ya Friday, yani Ijumaa ijayo, ni ngoma inayohusu maex wetu wote. Anamaanisha kuwa hawazungumzii maex wake yeye au hamzungumzii ex wake yeyote amini kwenye hizo ngoma. So watu wawe makini na kauli ambayo ameitoa Harmonize. Amesema hizi ngoma au hii ngoma ni kwa ajili ya maex wetu. Akafika mbali zaidi akasema kuwa amekuwa akifanya ngoma ambazo zinahusu ma ex like this, basi watu wanasema labda atakuwa anamwimbia Kajala na vitu kama hivyo. Yeye amesema hana shida na Kajala, lakini pia hana shida na ex wake mwingine yeyote yule, kwa sababu amesema ma ex wake kwake ni kama washikaji. Yeye amekuwa kama kaka wa familia wa ma ex wake. Na alifika mbali zaidi pia akasema kuwa hata alipoachana na Kajala, of course walitupiana maneno mtandaoni huku na kule, vuta ni kuvute, lakini at the end of the day Harmonize alienda kwa mama yake na Kajala, alipiga naye story, bi mkubwa alimuomba story nyingi, lakini pia alipiga story na mzee Masanja, akapikiwa msosi akala, lakini akapata na kiusingizi kidogo, akaamka, wakaendelea kupiga story amini mbili tatu, yeye pamoja na mama yake Kajala. So amezungumza hivi kwenye Insta story kuwaletea au kutoa rai kwa watu ambao wanamdefine vibaya akiachia ngoma kama hizi. Amesema huu ni ubunifu tu na hizi ngoma zinatuhusu watu wote ambao tuna maex. Sasa msimnukuu vibaya Harmonize. Mimi binafsi nimemuelewa. Amesema tuondoe zile dhana za kuwa akifanya ngoma kama hii au hizi za maex ambazo tunatarajia kusikiliza siku ya Ijumaa, basi hamaanishi kuwa anamtagi ex yeyote. So Harmonize ameonekana pia kwenye Insta story yake, yuko studio na Yogo Beats. Yawezekana atakuwa ni moja kati ya maproducer ambao watakuwa wamehusika kusimamia mikwaju au mkwaju mmojawapo kwenye hizo track za X. Lakini pia Harmonize amesema kuwa kwa sasa ana girlfriend wake ambaye anampenda sana, anafahamika kwa jina la Furaha. So Furaha pia ambaye ni girlfriend wake mpya wa Harmonize hatofarijika kuona Harmonize anamchamba ex wake fulani. So hii ni kubwa sana kwa Harmonize. Amesema kuwa hamzungumzii ex yeyote, lakini kila mwenye ex basi atatumia hizi ngoma kuziplay. Nafikiri atakuwa ameziimba au ameimba ngoma ya ex kwa ustaarabu kabisa na sio kuponda kama ambavyo wengine wanafanya. Amesema kuwa ex zake zote ni washikaji wake, so wanaweza wasikutane kwenye maeneo kwa ajili ya mapenzi, lakini wakakutana kwenye vikao vya familia na Harmonize akawa kama kaka mkubwa. Bana, mimi binafsi nimemuelewa vizuri Harmonize, lakini natamani watu ambao wamemuelewa Harmonize vizuri kama mimi basi tukutane kwenye comment kubwa, na kukumbusha tu kuwa kila mmoja ambaye ana ex basi atazitumia ngoma za Harmonize au ngoma ya Harmonize ambayo anatarajia kuiachia siku ya Ijumaa. Kubwa amesema tuendelee kuwait hadi Friday pindi ambapo Harmonize anatarajia kudropisha amini ngoma ya XXX Girlfriend. Of course pia hii ni akili kubwa sana ambayo ameifanya Harmonize. Watu wengi sidhani kama wanaweza kuwa na akili ambayo imekomaa kama Harmonize. Ameplease sana na amesisitiza kwa msisitizo mkubwa, lakini kubwa zaidi Harmonize amefika mbali. As you know, tunafahamu kuwa tangia achane na Kajala hakuna mmoja amini ambaye ameongea amini vitu vingine vya tofauti hapa karibuni zaidi tu ya machawa wa hapa na pale. Tunafahamu kuwa hata machawa pindi ambapo wanawagombanisha Harmonize na Kajala, basi tunafahamu kuwa na wao wanahitaji ugali. So Harmonize amesema kuwa hata simu mpya ambayo anaitumia kwa sasa Kajala, basi amebadilishiwa na Harmonize. It means Harmonize ameweza kumnunulia Kajala simu mpya ya mwaka huu 2025. Kwa hiyo amesema Kajala mwenyewe anafahamu kuwa Harmonize ni mshikaji fulani yuko poa, ana moyo safi, na ndio maana ameweza kupokea zawadi yake ya simu ambayo amebadilishiwa, it means simu mpya ya mwaka huu 2025. Bana, mi binafsi nimependa moyo wa Kirasta wa Harmonize, na of course niko pia kama Harmonize na natamani niweze kumaintain situation za maex kama ambazo anazipitia msanii Harmonize. Amesema yeye akiachana na ex basi wanakuwa washikaji. Zile mbilingi mbilingi za mtandaoni sometimes vitu kama hivyo, vuta ni kuvute vya hapa na pale. Tunafahamu tu kuwa kwa sababu Harmonize ni star, lakini pia watu ambao wana date nao ni mastar. Kwa hiyo vuta ni kuvute haziwezi kukosekana kwa mtu kama Harmonize na amini ma ex wake baadhi ambao alikuwa anadate naye, na akasema sio tu kwa Kajala, kwa sababu kuna ma ex wengi ambao tayari alishaachana nao Harmonize, na wao pia wasihisi kama wamezungumziwa kwenye track ambayo anakuja kuiachia amini siku ya Ijumaa. Mimi binafsi naisubiri kwa hamu amini track au nazisubiri kwa hamu track list ambazo ataziachia Harmonize siku ya Ijumaa kuhusiana na ma ex, kwa sababu itakuwa dedication kwa watu wengi. Na wewe pia kama unaisubiria kwa hamu, basi niandikie hapo chini kuwa na mimi naisubiria kwa hamu ngoma ya ex niweze kuitumia kama dedication kwa ma ex. Lakini kubwa, Harmonize ametufunza kuwa wanawake ambao tulishawahi kuishi nao kipindi cha nyuma, it means ma ex, basi kama inatokea tunaachana, basi tusiwe maadui, kwa sababu kila ex sio adui. Sometimes ex mwingine anaweza kuwa mshikaji, mkapeana madeals na maisha yakaendelea. Bana, mi nisikuchoshe mfuatiliaji ambaye unanifuatilia this time around. Kama una chochote ambacho ungependa pia kuongezea kuhusiana na attention au promotion ambazo amezifanya Harmonize kuhusiana na ngoma ya X au ngoma za X, tuandikie maoni yako hapo chini, na next video tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ipendwa ya Shafii TV Online, na niwakumbushe tu wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia YouTube channel yetu, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza. Lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza amini kupata kila notification ya video mpya ambayo tutakuwa tunadropisha on time. Lakini pia hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Baada ya kusubscribe, usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, Threads pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest, lakini pia jina la YouTube channel yetu Shafii TV Online. Mimi na sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye. Hivyo yani.